Nimekuja na mgeni Mkenya, anataka tu atusalimie, ajitambulishe kwa wenyewe watamwona the first, kwa wenyewe wanamjua. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji pamoja na Koraneza TV.
Hadi ameongea kuongea Kikongo.
Kwa majina naitwa wazee wanatoroka na pia na mi kile ningependa kuwaambia wale watu ambao pia wanafanya mambo kama hayo, kwa kuwa kila mwanadamu, tukiangalia maisha ya Daudi, yeye alizaliwa tu.
Mke hawezi toroka mtoto wake. Alizaliwa tu na amekuwa the king of what?
Yes, na amekuwa the king.
Amekuwa na mtu wa maana na amefurahisha Mungu.
So yes.
Najua ya kwamba kuna neno nimesema ati huyu ni mtu mwenye inavuga ngo uyu ni umuntu nishimiye, ni mtu mwenye nimefurahia na roho yangu yote. Yeah. Lakini nataka kuuliza Hope, hata kama nimeku nini, unaona wewe umeniambia wewe ni yatima kwa wazazi wote.
Yeah, so
Uko how long umepoteza wazazi?
Mimi utaitwa uende ufulie mtu na upate hiyo kamia mbili yako na urudi.
Mwenye ako na hizo vitu zote. Yeah.
Juu nakumbuka kuna wakati nilikunywa mpaka uji nikalala nayo na mtoto, lakini hiyo haikunizuia kuenda kufanya kazi ya kufua nguo.
Yes. Ulikuwa unataka chanzo.
So ile kidogo ni kuenda kutafuta hata mandizi. Chukua hizo mandizi hata ya 100.
Shalom, rafiki za Koraneza TV. Hii ni ile wakati yetu ya kusifu na kuabudu kwa matendo ama praise and worship in action. Tumerudi tena na wasalimu katika jina la Yesu mahali popote mko, kwa nchi tofauti, kwa area tofauti, na wasalimu wenyewe wananijua, na wasalimu na wahagi sana sana. Nilikuwa nimewamiss kabisa, like nimemaliza, niko karibu kumaliza mwezi bila kukuja hapa. Last week mumeona nimetuma wageni, kuna wageni from Burundi wamekuja hapa. By the way, mimi sibague bague, kila mtu na mhold as human, human, human English. Yeah, I was hold from wageni from Burundi, nimeona wa hapa wamekuja wakaongelelea kuhusu maboma, wamekuja wakaongelelea kuhusu nini venye watu wanabagui wana cultures. Yeah, but me I was busy somehow, but now I came back. Before we start, let us pray so that I introduce the mgeni mwenye mnaona hapa. Yeah, let me pray. Thank you, Father. Thank you for being with us. Thank you for giving us the time of coming here in this channel. Baba, tunaomba baraka zako zikuwe nasi, uwepo hapo ukuwe nasi. Wenyewe watasikia hii interview waongelelewe hope, wakuwe na amani, wakuwe na tamaa Baba ya kukutumia. Baba, tunaenda kuongelelea kuhusu maneno mingi na kuomba wenyewe watasikia hii video Baba, wachangingiwe life in Jesus name I prayed. Amen. Yeah, wengi wananijua sana sana kwa kuongea Kikongo, lakini leo nimesema acha nijaribu niongelelea hadi na kwa Kiswahili ama English kwa sababu niko na marafiki mengi wananiambia, "Clarice, why are you talking kiruga ruga ruga yenu?" Na sisi tunatamani. Kuna mmoja ameniambia natamani kusikia vitu unaongelea pale, lakini leo nimekuja. Wale wote walikuwa wako na wanataka kunisikia ama wanataka kusikia what am I going to talk now I came. Mwenyewe mnaona mbele yenu naitwa Clarisse Niyibizi from Congo. Mimi ni mama watoto watatu, naishi hapa Nairobi, Kenya. Ya Mwiki. Saa leo nimekuja na mgeni Mkenya, anataka tu atusalimie, ajitambulishe kwa wenyewe watamwona the first, kwa wenyewe wanamjua. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji pamoja na Koraneza TV.
Hadi ameongea kuongea Kikongo.
Kwa majina naitwa Lauren Hope Mimi ni mzaliwa kutoka Kenya. Kwetu ni kule Kisumu. Nimefurahi kukuja mahali hapa na may God bless you.
Anakona voice mzuri. I like this voice, guys. Venye anaongea kama mwimbaji, sijui hadi sijui kama ni mwimbaji, atatuambia. Karibu sana Hope.
Asante sana.
Karibu kwa Koraneza TV ama Tenda Mema TV kwa Kiswahili inamaanisha hivyo.
Asante.
Sasa tunakukaribisha sana, tunakupenda hata kama haujaongea mengi, jihisi kwamba umefika kwa nyumba, jihisi kwamba umefika kwa watu wengi, unaenda kuongelelea kuhusu mambo mengi, lakini ujue kwamba hapa mahali huko kwa hii TV iko na watu wengi kabisa, wataenda kukusikilia, wataenda kusikia kitu kizuri umetuletea. Hope, karibu sana.
Asante
Sasa Hope, nataka kujua ya kwamba kama wewe ni married ama wewe ungali single, ndio tujue venye vitu tunaweza ongea ama vitu zenye hatuwezi ongea.
Okay. Mimi ni mama wa mtoto mmoja. Niko katika relationship. Lakini bado sijaolewa kamili. Lakini natarajia kwa uwezo wa Mungu.
Yeye ni mama.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja kupata kwangu kikamilifu.
Amen.
Kulingana na sheria na neno lake Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Haki Hope anaongea vizuri. Yeye ni mama wa mtoto mmoja. Tunafurahi. Au anatoshanaje?
Ni wa mwaka 7 years.
Nataka uongee kitu moja kuhusu yeye.
He's 7 years old.
Just kumsalimia ma.
Okay,
Maneno ya wazazi kwa watoto.
Okay, kama mama ni mtoto aliye mtiifu. Ako kidato cha ako he's in class 3. Class 4, I mean. And he's 8 years old, almost 8 years old. But I thank God for his life.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Mungu anasema ya kwamba anakujua kabla, anajua mwisho wako kabla ya mwanzo.
Amen.
So I trust God for his life. I thank God for his life. I love him and I always pray for him that may God do his will in his life.
Amen.
Because he says that before we were informed in our mother's womb, he knew us. He has ordained us to be a prophet. So I know he's a servant of God, and one day he will impact the world.
Amen. Inamaanisha ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, maneno yenye nasikia ameanza kuongea hayo tu nasikia ananivuruta, nataka kuniweka mahali sijui kwa kiwango ingine. Hope, I think wewe ni Mkristo.
Yeah,
Umeokoka, unapenda Mungu.
Yeah.
Yeah, lakini Hope, nataka utuongelelee kidogo kuhusu before uokoke. Nimesikia ati umezaa, uko na mtoto, lakini haujaoreka. Na ninajua ya kwamba kwa kimila yetu as Wakongo, msichana mwenyewe amezalia kwa wazazi, huyo anakuanga sana sana hajaokoka na kuna majaribu jaribu anapitia, maybe wazazi wamemwongelea vibaya, maybe relative wamoja hadi wanawatupa, wengine wanasema maneno mabaya. Nataka uniambie as Kenyans hiyo kiwango sisi tunapitia. Maybe nimezalia kwa nyumba, si ndio? Wazazi wananirusha kabisa, hawataki kunionyesha upendo. Is it different with Kenyans ama it's the same?
Okay, I might to say it's the same or no or different because according to me, in my family, like our grandparents, I used to hear them.
Do you have a parent? Do you have all of them?
No, I don't have parents. All of them are not there.
Sorry.
My grandparents are there. This in the side of my mom, but the side of my father, they are Hawako hapo.
Utajaribu sana sana kuongea kwa Kiswahili ndio. Unajua na sisi wetu wengi English watakuwa wamepotea kabisa, lakini jaribu kuchanganya ndio hii message nao waisikie.
Ni sawa. Sasa kwa upande wa wazazi wangu, side ya mama, kuna grandparents, How do we call grandparents in Kiswahili?
Wababu na washosho na
wababu yes, in our side we call them nyanya.
Nyanya.
Or nowadays kuna jina la Sheng inawaita guka.
Yeah, na guka tunajua, tumeanza kuijua.
So Ninapojua kuna wakati walikuwa wanatueleza, nilisikiza tu story kidogo nikiwa mdogo. Kwa upande wao wakizaliwa, marriage yao ilikuwanga, walikuwa wanaithamini sana ndoa, si kama saa hii.
Si kama saa hii.
Wakati wao walikuwa wakifuatilia msichana wao angeweza tu kuolewa hivyo. Kulikuwa na sheria, haungeweza kuenda maybe kuenda tu hivyo na ukose kuolewa. That's why ulikuwa unakuta mtu ameolewa na utasikia ametoka.
Yeah, wanakanga kabisa hata kama walikuwa wanapitia hadi na sisi wetu wa kitambo kama wamama walikuwa wanavumilia ndoa sana na wanatuelezea ya kwamba sisi hadi kuchapa tulikuwa tunachapa na wazee wetu, lakini hatuwezi sema ati venye unanitesa acha niende. Wanavumilia hivyo tu.
So ikawa nilikuwa naambiwa wao hata walikuwa wanapelekewa mahari immediately. Vile tu mwanaume akishatambua msichana mwenye anataka kuoa, wazazi wa kina kijana watajibeba wapeleke mahari na hiyo mambo iishe. Lakini kwa saa hii mambo imebadilika, si kama vile yalivyokuwa wakati wetu, na tunasema hata watu Yes, watu wa kutufundisha pia wamepotea.
Tumeingia digital.
It's like watu hawataki kujali na kuthamini ndoa, kila mtu ako na njia zake. So na pia nikiangalia pia unakuta pia it's not about Kenya, si Kenya peke yake, sio Congo peke yake, iko everywhere.
Everywhere.
Na hii jambo hata iko US, karibu dunia yote imebadilika, si kama kitambo. Mambo na kupeana talaka imekuwa nyingi na mambo na wasichana pia, unakuta msichana ako kwa hajafika class 8 tayari ako na mimba, hajamaliza shule ako na mimba.
Ako na Mimba.
Kitambo ifike ile wakati sasa anapata ndoa, anakuwa ako na watoto wanne, watano. So inakuwa sasa maisha imesambaratika, generation imeharibika.
Imeharibika. Ni nini sasa unaweza ambia hiyo generation ya siku hizi? Kitu moja tu naweza ambia hiyo generation ya siku hizi kuhusu hiyo mambo. Unasikia venye kitambo walikuwa na venye leo tuko. Ni nini sasa tunaweza ambia au watoto wa miaka kidogo wanasikia wanataka kupendana na wangali wadogo, ni nini tunaweza ambia?
Okay, kwanza kabisa ningependa kusema hivi kwa maisha yetu ya sasa ni kweli iko tofauti na vile maisha ya wazazi wetu yalikuwa mwanzo. Okay, wao hawakuwa exposed to many things kama vile sasa. Unaona wakati wale hata hawakuwa wanajua simu ni nini. Ulikuwa uandike barua itoke kule Busia ifike Nairobi, ingemaliza siku 3, siku 4 ndio upate jibu.
ifike huko Nairobi. Kwa njia,
Na kutoka hapo unakuta kulikuwa na uvumilivu.
Ukweli.
Kwa kuwa sahii ukipigia mtu simu akose kushika, utakasirika. Unaona?
Hadi hiyo simu naweza ibust.
But lakini wakati wao walikuwa watume barua, hata ikiwa ni matanga ama mtu ni mgonjwa, wangojee wiki moja ndio jibu ikuje. Nasema nini? Namaanisha nini kwa hii? Ya kwamba dunia imebadilika, vitu zinaenda mbio. Sisi kama wasichana ama vijana hatutaki kungojea, hatuna subira kabisa, ndiposa tunajikuta tumeingia katika mambo ambayo inatuchanganya. Generation imeharibika. Na sasa mimi kama mtu ambaye nimekuwa na hiyo experience, ningependa kuambia watoto wetu wa saa hii, our generation, wale wanakuja nyuma yetu, ya kwamba there is still time to change. Kuna wakati, kuna muda bado wa kubadilika.
Wa Kubadilika.
Na utabadilika aje? Kuwa mtiifu kwa mzazi, kuwa mtiifu kwa the viongozi, the leaders of the church, wale ambao wanatusimamia kama our spiritual fathers, kama wale wanatuongoza, wazee wa kanisa. Those are the people we should look after. Tuweze kuangalia, tuweze kuwa watiifu na tukue watu wenye tunaenda polepole. Wanasema haraka haraka haina baraka.
Tuache kurush. Haina
But unapoenda polepole, kwa hakika kuna jibu itakachotokea. Na tumtii Mungu.
Unajua the reason why tunajikuta katika hali hii ni kwamba tumemsahau Mungu. Kwa kuwa hata wana wa Israeli wakati walitoka Egypt, wakati Mungu aliwaokoa kutoka Egypt, when they came after outside the Egypt, walisahau, wakaanza kufanya vitu zenye wao akili zao iliwaambia.
Wamesahau.
Na sisi pia kwa saa hii tunafanya vitu akili zetu imetuambia, sababu tumemsahau Mungu. I wish our generation of today tunaweza mrudia Mungu.
Tumesahau Mungu.
Maana nasema tutakapomrudia naye atatuita watoto wake, nasi tutamuita Baba.
Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu. Unasikia venye ameingia kabisa. Yeah, watu wa siku hizi tuna harash sana, tunataka kuharash sana. Lakini Hope kuna mahali nimebaki. Yeah, kuna mahali kidogo nimebaki. As nimekwambia sisi as wa Kongo, msichana akizalia kwa nyumba, sana sana unakuta wazee wamemwacha, ama unakuta mwenyewe amemzalia hataki ku take responsibility za mtoto wake, si ndio? Nataka kuuliza nyinyi as wa Kenya, kijana akikuzalia, maybe bimekuwa by accident, hamukukuwa na ile upendo ati mtaoana ama mtaishi naye kwa boma moja, ni ile mapenzi tu ya wasichana Yeah.
Ya kipita njia.
Huo kijana ukimaliza kumwambia uko na mimba yake, ana ku take responsibility ya mtoto wake ama kunaendanga aje? Ndio nisikie kama kuna tofauti na sisi.
Okay, kwetu
Imeingia. Yeah, nilikuwa nakuuliza hivi sasa.
Okay. So kwa sisi tunasemanga kibahati mbaya, a relationship that was never meant to be. Na tunasemanga most of us, we don't seek the will of God. Hatutafuti uso wa Mungu, mapenzi ya Mungu kwenye uhusiano. Sisi tunaingia tu kwenye uhusiano, ndiposa tunajikuta maybe umezaa watoto in the wrong side. Na hapo inakuanga na changamoto mingi. Ni kweli kuna wengine, siwezi sema ni wote, but it almost 50-50. Kuna wale ambao wakisha pewa watoto, uende upate boyfriend, upate mimba na umwelezee ya kwamba umepata mimba, atakudump. Nimeona wengi ambao wanalia kweli, nilipata mimba, mwenye mimba ametoroka, ameenda.
Ametoroka, Ameniacha.
Unakuta hata the society pia wanakukataa, wazazi wanakutenga, na actually wenye wanapitianga hali hiyo inakuanga ni watu yatima, wale ambao hawana watu wa kusimama na wao, unaona?
Ukweli.
So inakutanga ya kwamba dunia inawawacha katika hali hiyo, hakunanga mtu anajishughulisha na maisha yao. Na pia kwa upande mwingine naweza sema kuna wazazi ambao pia wanashikilianga watoto wao, wanasemanga hii sio mwisho wa safari, hii sio mwisho wa safari.
Keep it up. Wachana na hiyo, lakini wanamupea mambo ya hope.
Yes, ya kumsaidia aweze kukuwa na imani ya kwamba hata kama nimekosea, kesho Nitabadilika.
kesho itakuwa better.
Unaona, it is good also to give someone a chance. Eh? So I may say that it is 50-50. The other 50 wanaturningi against. They wanageukanga, wanabadilishanga njia zao, wanakujanga kinyume na wale ambao wamekuwa victim. Unaona? Na wengine in the other side wanakuwa supportive to the victimizer, unaona? So that's how it is in our side.
Okay. Unasikia ni the same na sisi. Kuna wamoja wanasema ati mimi nimekuzalia lakini mimi sitaki kuishi na wewe. Kitu nitafanya tu nitalea mtoto wangu vilivyo. Kitu mtoto wangu atakuwa anahitaji nitamlea vilivyo. Na wengine wanadisappear kabisa. Hata saa hii hawajui tu watoto wao na watoto wao hawajui hawajui wadadi zao ama wa parent zao as daddies.
Na by the way,
Sana sana wazee ndio wanatoroka.
Kabisa kabisa, wazee wanatoroka na pia na mi kile ningependa kuwaambia wale watu ambao pia wanafanya mambo kama hayo, kwa kuwa kila mwanadamu, tukiangalia maisha ya Daudi, yeye alizaliwa tu.
Mke hawezi toroka mtoto wake. Alizaliwa tu. Na amekuwa the king of what?
Na amekuwa the king.
Amekuwa na mtu wa maana na amefurahisha Mungu. Unajua ya kwamba kuna neno nimesema ati huyu ni mtu mwenye iravuga ngo uyu ni umuntu nishimiye, ni mtu mwenye nimefurahia na roho yangu yote. Yeah. Lakini nataka kuuliza Hope, hata kama nimeku nini, wewe umeniambia wewe ni yatima kwa wazazi wote. Uko how long umepoteza wazazi?
Mimi nilipoteza wazazi nikiwa na 13 years.
Alikuwa ingali mdogo. Kisha ukazaa after?
Hata Nikazaa, kuzaa nimezaa juzi tu. 8 years, because now Nilikuwa nimekomaa.
Ulikuwa umekomaa. It is your choice. Nilikuwa nimeanza kufikiria ati maybe wamekuprovoke ukiwa umepoteza wazazi wakasema ati acha huyo nini. Sasa ukimaliza kuzaa haukumeet na hizo mambo ya Yeah, challenges.
Challenges. Challenges were there.
Tuambie hizo challenges umemeet.
Challenges were there because I think that was the beginning of me knowing God.
Ni kweli.
Hapo ndipo nilianza kujua Mungu.
Umeanza kujua God. Amen.
Kwa kuwa kuna wakati unajua Mungu hakujangi tu ukiwa na furaha. Anakujanga in that wakati uko na machungu, hapo ndipo Mungu anakujanga.
The moment where you are very difficult.
So na mimi hapo ndipo niliona Mungu.
Amen.
Hapo ndipo niliweza kumona Mungu katika maisha yangu na kumjua zaidi hadi siku ya leo.
Kumjua. So unasikia sasa kitu yoyote ina happen kwa sababu, si ndio?
Yeah, everything happens for our own reason. So siwezi sema, but challenges were there. Nilipitia mambo mengi. Nakumbuka hata nilikosa makao, nilikosa chakula.
Imagine.
Nakumbuka kuna wakati nilinyeshewa sana sana nikiwa nimebeba mtoto wangu nikiuzia watu uji mahali fulani, and I was like, na hapo ndipo nilimuita Mungu nikamuuliza, nawe Mungu, ni kweli unalishanga mandege?
Ni kumaanisha sasa hiyo wakati umeenda ukajitenga, ukakaa peke yako kwa nyumba.
Yes, umekaa peke yako, and when you are in trouble, wakati uko kwenye shida, changamoto za maisha, hakunanga rafiki.
Yeah, tena Bible inasemanga hivyo.
Hakunanga. Unaweza angalia simu yako, uko na maybe 100 contact of people, more than even 1000 contact, lakini ukiangalia hakuna mtu unaweza pigia Hakuna akusaidie.
Akusaidie.
So hapo unabakingi wewe na Mungu. And I remember nikiwa nauza uji, nikiwa nimebeba mtoto wangu kwa mgongo, mvua ilianza kunyesha.
Na mtoto alikuwa anatoshana aje?
Alikuwa miezi 4. Mvua ikinyesha, nikalia sana nikiwa nimebeba mtoto.
Hapo hapo, acha tu hiyo story unasikia ni nzuri na nataka kusikia kabisa, ni tamu na kuna wenye itajenga hapo. Ulikuwa haujakuwa mahali fulani like churches?
No. Sikuwa nimewahi kuwa church. Church nilikuwanga ni ile mtu anialike kuja tuende kanisani, but I never get to know more about church and there was no one even to take me, kunishika mkono, because I came to realize that my place was only church. Sikuwa na mtu yoyote wa kumtazamia.
Tumefika hapo sasa wakati wa kuuza uji ukiwa na mtoto.
Yes. And nikiwa hapo mvua ilinyesha kitu saa 12 hapo asubuhi. Unajua uji watu huuza asubuhi. So mvua ikaanza kunyesha
Na mtoto wa miezi 4.
Nimebeba kwa mgongo. So nikijitazama around where I was, nikaona hakuna nyumba, hakuna place naweza kwenda kujikinga. And I stood in the middle of the road.
Imagine.
That is where I call on God.
Amen.
Nikamwambia, na Mungu, unalishanga mandege angani pasipo kukula, kufanya kazi. Si mimi ni wa maana kuliko wao?
Amen.
Na hapo ndipo nilitoka na hiyo uji yangu nikaenda nikaigawa watu for free.
Kugawa. Imagine. Umenyeshewa, hauna kitu chochote. Unasema tena kenye niko nacho.
Yes.
Hallelujah.
Nilienda nikaigawa watu na nikarudi kwa nyumba.
In action.
That was the beginning of my new journey of life. Until today.
Until today.
I have a testimony to testify.
Amen. A testimony to testify. Ni nini sasa unaweza ambia watu wangali kwa hiyo struggle, wangali kwa hiyo maisha? Unasikia mahali Mungu amekutoa. Mahali Mungu amekutoa, ukibeba mtoto huyo mdogo sana, ukisema instead mtoto wangu akose, nikose kitu ya kukula. Acha nifanye nini? Nibebe mtoto niende kutafuta. Na kuna watu saa hii wanajisikia hawataki, maybe wame lose hope. Wame lose hope, maybe wamezaa, wako na watoto, maybe wako na wazee. Si hao peke yake, si wa single mother peke yake. Na kuna wenye wako na wazee, lakini wazee hawa wajari.
Yeah, in Kenya we call them deadbeat.
Si ndio? Si wako. Ni nini, ni maneno gani unaweza Watie nguvu ndio wasimame, wasifikiri ati kama niko na mtoto siwezi fanya kitu yoyote, siwezi. Unakuta mtoto ako hapo kuombaomba ama ako hapo njaa imemuumizia kwa nyumba. Ni nini unaweza mwambia mambo ya Hope?
Mtazamaji, Dadangu au ndugu yangu, kile ningependa kuwahimiza kama watumishi wa Mungu, kama watazamaji katika hii dunia, don't say it's over until the Lord say it's over. It's not over. Kama vile unaweza lala na uamke, amini ya kwamba kuna kesho yako.
Amen. Amen.
Is only one step ahead to where you are going. It's not over. Unaweza kuwa umezaa mtoto wa kwanza nje ya ndoa, wa pili nje ya ndoa, wa tatu nje ya ndoa, lakini mwamini Mungu ya kwamba sio mwisho wa maisha yako. It is just a testimony. Hii ni kitabu tu unaandika, na siku utamaliza kuiandika, you will see God.
Hey. Utaona Mungu wakati utamaliza, utaona Mungu, utaona Mungu.
Unaweza ona, utaona Mungu, sio unaweza, utaona Mungu. So wewe katika hiyo hali fanya tu chenye unafanya, so long as haufanyi umalaya, so long as uibi, so long as hufanyi kile kitaongeza uendelee kuingia kwenye dhambi zaidi. Toka hapo. Kuna wakati nilikutana na mzee mmoja aliniambia ya kwamba miguu yako ya left, mguu wa kushoto, ukiingia kwa shimo, jaribu usiruhusu hiyo ingine ingie.
Amen.
Jaribu kutoa hiyo ingine ndo uweze kusimama tena. Don't allow, usikubali hizo zote mbili ziweze kuingia.
Ingine zingie.
Ikiwa moja ishaingia, jaribu hii isiingie na jaribu toe hii.
Amen. Yes.
So katika hiyo hali upo, usijaribu kuiongeza zaidi, achana nayo. Kama kuna njia ulikuwa unafanya ndio imesababisha hayo yote yakafanyika, achana nayo. Anza mwanzo mpya na Mungu.
Yes, Hope, hapo nakuelewa, aanze mwanzo mpya na Mungu.
Na
Lakini ujue ya kwamba kuna mtazamaji mwenyewe anatuangalia saa hii, maybe hana kitu yoyote ya kuanzisha. Kama wewe venyewe ulikuwa na wewe mtoto mdogo, ukasema acha niende kuuza uji. Ni nini umeanzisha? Maybe mtu anafikiria ati nikiwa na vitu mingi maybe pesa ndio ninaweza anza. Wewe sasa ni nini umeanzisha ndio usema ati hata kama niko peke yangu na mtoto wangu, acha nitoke kwa nyumba?
Okay, mimi nakumbuka tu bado wakati nilitoka kuuza uji, nilikuja nikaacha hiyo kazi ya uji. Kuna milango Mungu alifungua ya kufulia watu manguo.
Amen. Unaanzisha mikono yako.
Unaanzisha na nguo, kufua nguo haihitaji ukuwe na sabuni, haihitaji ukuwe na besheni. Utaitwa uende ufulie mtu na upate hiyo kamia mbili yako na urudi.
Mwenye ako na hizo vitu zote, yeah.
Juu nakumbuka kuna wakati nilikunywa mpaka uji nikalala nayo na mtoto, lakini hiyo haikunizuia kuenda kufanya kazi ya kufua nguo.
Yes, ulikuwa unataka chanzo.
So ile kidogo ni kuenda kutafuta hata mandizi. Chukua hizo mandizi hata ya 100. Kuna wenye wameanza biashara na 100. Kuna wenye wameanza biashara hata na 50 bob ya switi.
Amen.
Na utaona Mungu.
Na utaona Mungu.
'Cause katika hiyo kadogo yenye uko nayo, hiyo ndogo yenye uko nayo, hapo ndipo Mungu anajidhihirisha na anaifanya inakuwa kubwa.
Yes, acha kulala usema ati Mungu, acha kulala usema ati Mungu amenikataa, Mungu hanijui, wazazi wamenitupa, relatives wamenitupa.
Yes.
Na so unasikia Hope ameanza na mikono yake. Hakukuwa na pesa ati aseme niende ninunue sukari, niende ninunue uji ya unga, ninunue maji. Ameanza na mikono yake. Akasema chenye niko nacho, acha nianzishe hicho. Hicho nacho kitanifungulia milango. Sasa hii I think uko sawa, mtoto ametuambia mtoto ako na miaka
Yes. 7 naelekea 8.
na hapo hapo kuna kitu baba wa mtoto ama huyo boyfriend yako ama nini yako sijui nitamwitaje, kuna chenye ameshawahi kusaidia kuhusu kulea huyo mtoto ama useme ukweli ndio tusikie kama na ule mwenyewe anaambiwa ati sitakupea kitu yoyote, tujue chenye tunaweza mwambia.
Oh, Oh, mimi wangu naweza sema tujakuwa in bad terms. Yeah, because tunaweza sema ni kazi hana, lakini akiwa nayo anasaidia.
Anasaidia. Mungu amubariki, tunamsalimia.
So siwezi kumwaccuse.
Mwambie kitu moja basi.
Sisi tunashukuru, tunamshukuru. Mungu azidi tu kumbariki na kupanua mipaka yake.
Amen.
So naweza ambia tu wenzangu wasi lose hope. Na usilale kwa nyumba, kwa kuwa kulala ni adui ya mafanikio.
Sasa Hope, ukiwa utavumilia na hizo swali zangu, juu swali sana sana ndizo zinatuma kitu inaeleweka sana. Ukiwa hapo, unaweza kumbuka mtu mwenyewe amekusaidia. I think hakuna mtu mwenyewe, hata kama unaishi maisha aje, lakini hawezi kosa mtu mwenyewe amekutendea kitu kamoja kale kanabaki kwa roho yako, ukisema kwamba na mimi nikikuwa mtu wa maana, hata kama sitafanyia huyu, nitafanyia mwingine.
Okay, ninaye kuna mama ambaye nilikutana naye kwa basi nikisafiri nikienda nyumbani. Na huyu mama wakati nilimkuta sio mtu wa ukoo wetu, alinishika kama mtoto wake. Akanihesabu mmoja wa watoto wake.
Amen. Angali uhai, Utakuja kumwambia neno naye.
Angali uhai. Akanitambulisha kwa watoto wake. Na tangia nimjue amekuwa mama kwa maisha yangu.
Na huyo Hakukuwa ati anakujua, hakukuwa ati ni kabila yenu.
Ni mama yule ananikumbuka hata wakati sina. Ni mama ule akienda nyumbani akipalilia mahindi yake ataniekea mahindi kwa gari.
Si Tutamtembelea.
Kabisa, tutamtembelea. So amenishikilia kabisa kabisa. Biashara zangu, nini chochote chenye nafanya kwa maisha yangu, amekuwa Yes, amekuwa included, like amehusika.
Included. Amen.
Amehusika. Na ninamshukuru sana, namwombea uzima, azidi kuishi. Na ni mtu ambaye hata siku ile Mungu atanifungulia milango, lazima atakuwa kando yangu.
Maisha marefu. Haleluya, tupe Mungu.
Amen.
Ya huyo mama Mungu amubariki sana, hata kama na mimi sikujui, lakini already nimekujua. Kwa sababu mimi napenda watu kama hao wamefanya maisha ya mtu ikue ipinduke kidogo. Imagine mmekutania kwa barabara tu, kwa gari, akakufanya awe mtoto wako. Si watu wote siku hizi wanakuanga na hiyo na hiyo roho.
Sio watu wote. Sio watu wote.
Hata kama hutamutendea venye amekutendea, I think nawe kwa roho yako unasema ati kuna mtu tu nitafanyia mema, si ndio? Mungu ambariki, bariki na familia yake. I think tukipata wakati tu, hiyo mtu si mtu wa kuachilia tu, tunaweza mtafutia hadi ka gift Tumpelekee huko na yeye afurahi, aone kitu amefanya ni kitu ya maana kwa binadamu.
Si ndio?
Na nataka kuambia ya kwamba kuna watu wanafanyanga hivyo, anasema ati mimi mtoto wa mjomba yangu, ni mtoto wa aunti yangu, ni mtoto wa sister yangu. Anamfanyia hivyo kwa sababu wako na Na uhusiano.
Uhusiano.
Lakini watu kama hao wa maana tu, mwenye amekuchukulia hapo tu, au watu ni wa maana.
Ni wa maana.
Naona watu ni wa maana.
They are God sent.
Yeah. Hiyo ni Mungu, ni malaika Mungu amekutumia kwa gari ya watu hao sasa.
Kabisa. Maana among, I think kama ni kuesema, anaweza kuwa ameshinda familia yangu, wale wako.
Wale wako.
Because in my time of kuwahitaji, they were never there. Lakini this woman from is like malaika tu ametokea from nowhere na kushike mkono na kuambia, "Twende mwanangu, safari ijaisha, safari bado."
Sasa Hope, tukingali hapo, tuko karibu kutamatisha, lakini umeniambia hizo vitu zote umezipitia before upate wokovu, before uokoke. Nataka uambie utamu wa kuokoka kwako wenye hawajaokoka, wenye wangali wanapitia hiyo maisha. Nataka waonje kidogo, waambie venye maisha yako saa hii iko juu ya kufanya nini, ya kuwa umejua Mungu. Ni kumaanisha ni kuwavuruta, ni kuwaita nao. Yeah.
Mimi nina ushuhuda mengi kweli, nikianza kuyasema saa hii sitaweza kumaliza yale Mungu ambaye amenitendea, amenitoa mbali.
Tafanya second part two. Amekutendea.
Mimi ambaye kama ingekuwa wanahesabu waliosoma singepatikana mahali pale.
Amen.
Wangekuwa na hesabu walio na thamani, walio na maybe mavazi, wale ambao wako na cheo, singepatikana mahali pale. Lakini aliona mimi ni vyema na akaniaminia Kazi yake.
Amen.
Ndiposa aliniita na nikawa mtumishi wake.
Hallelujah.
So kwa sasa nina ushuhuda kubwa, maana sijawahi ona akiniacha nikaombe mkate tena kwa barabara.
Hallelujah.
Ananilisha. Ningekuonyesha picha zangu za kitambo kabla sijajua Mungu na leo hii.
Utaleta kamoja tuweke. Tutakaweka hapo kwa tabne. Before na after.
So kwa Mungu ni sisi wanadamu tumeifanya inakuwa complicated. But kwake Mungu kuna uzima, kwa Mungu kuna amani, kuna utulivu, kuna baraka tele tele.
Kuna amani.
Mjaribu Mungu.
Mjaribu.
Mjaribu Mungu.
Mjaribu Mungu, acha kujiwekelea nini kwa hiyo nini yako.
Ikiwa ni mimi amenitendea na wewe atakutendea.
Saa hii sasa unatuambia kwa chache yenye uko nayo ni kazi gani unafanya hapo kwa kanisa?
Kwa kanisa? Kwangu ndani ya church mimi ni mshirika tu.
Wewe ni mshirika tu.
Lakini huko nje napeana.
Amen.
Kuna kazi nafanya mingi huku nje.
Yeah, si lazima uiongelee hapa. Kizuri tu ni kujua ya kwamba wewe unaingia kwa chache. Shawahi sikia ati wewe ni mwimbaji. Sijui ama nimesikia ama ilikuwa joke. Ndio tuingie kidogo.
Hiyo itakuja baadaye.
Hiyo voice ya hadi venye naisikia si ya kukaa tu ati ukuwe mshirika. Voice yako nimesikia waimbaji wale kabisa wanaweza imba watu the anointed Ishuke kabisa.
Ishuke.
Sawa, Hope mnamsikia sasa ni Mkenya, mtu mwenye amejua Mungu, mtu mwenye ameokoka. Mnasikia ya kwamba hiyo maisha yote amepitia bila kusoma, bila manguo, saa hii akona na hizo vitu zote. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu amemjua Mungu. Kwa sababu amehamba, akajua ya kwamba hata kama sina marafiki hapa duniani, hata kama sina wazazi hapa duniani, lakini kuna Mungu mbinguni. Anaweza nichenjia maisha. Sasa yeye kuna mtoto wake, si mko sawa?
Tunaishi vizuri.
Na ni yeye mnaishi na yeye wawili, watu wawili.
Yeah, wawili.
Na watu hawezi wasoma ti wanaona tu kama wadosi.
Kuna wimbo napendanga kuimba, maana I always love to thank God. Na huu wimbo inaimbwangwa na Kiswahili ikisema, ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza, ametenda miujiza. Sina wewe pia kutendea.
Nawe pia akutendee. Ombe Mungu nawe pia akutendea.
Amen.
Sasa watazamaji wetu, nataka kuwashukuru, nataka kuambia keep follow Jesus. Mwenye ana follow Jesus vitu zote anakuwa na amani kwa roho. Nataka kushukuru Hope. Amekubali kukuja kuongea na sisi. Unasikia ako na testimony mingi. Next time atatupia testimony yenye atakuwa ameprepare. Sasa nimemchukua tu ni surprise, anataka kutuonjesha, lakini hamjasikia mingi kutoka kwake. Tutamwalika tena, wenyewe watampenda, watuambie hapo chini kama wamempenda, ndio tumrudishe mbele yenu. Kitu ya mwisho nataka kuongea kuhusu Jo, ametuambia she still single, she still looking, amaje. Nataka tuambie kwamba kama akona mtu, kama akona mtu ama kama hajapata, ndio tuendelee kumuombea.
The will of God.
By the way, tunataka naye ajenge boma mzuri yenye atakaa na mtu mwenye atakuwa ana share ideas. Tell us, ndio. Maybe hapa unaweza pata, so unamwona huyo kijana hapo anataka kujua ya kwamba hujashikwa, ndio aone mahali ataingililia.
Okay, for me, I'm single and I can't say I'm searching. I'm just waiting for the will of God.
Amen. Anangoja tu mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya
She's not still searching. Anangojea mapenzi ya Mungu. Mwenye Mungu ata Kijana wenyewe wanatusikia hapa.
Ataamua.
She's here. Maybe ni wewe will of God Mungu atapitia kuja kumuuliza jina. Yeah, asante sana kwa Kwa wakati mzuri umetupea. I think hii ni inama sinzi ko bayita, ni wakati mzuri wa kuchange mind yako wenyewe wanatusikia na sisi. Nashukuru sana kuwa nasi.
Asante.
Nataka wenyewe wanatuona mara ya kwanza watusaidie kufanya share na like, subscribe, comment. I think utaleta watu wenye wanakujua wote, nataka watusaidie kwa kufanya niwe naongelelea kuhusu kwa Kiswahili ndio Watu wote wajisikie, watu wote wajisikie, by the way, wajisikie.
Watu wengi.
Watu wenyewe wanataka wa Kenya, wa Burundi, wa Rwanda, nataka wageni wengi, nataka kuinvite you. Kama kuna kitu unaweza kuja story yako, unaweza kuja tupitishe hapa tushare, please call me. Namba yangu iko hapo 074 17 10 10 7, 074 17 10 10 7. Nataka nikuwe na watu wengi tofauti kutoka country tofauti ama kutoka culture tofauti, tukuje tuongelee kuhusu praise and worship in action ama kusifu na kuabudu kwa matendo. Hiyo ndio vision yangu. Nataka hii kiwango ifike mbali, mtu awe anaamka semi, leo nitasaidia nani? Leo nitachangia na nani chakula? Leo ni nini nitafanya ndio na Mungu aone kuna kitu nimefanya kuhusu kitu kidogo niko nacho. Karibu kwa Koraneza TV. Nataka sasa useme neno ya mwisho yenye sijakuambia, yenye sijakuuliza, the last word utawaambia watazamaji wetu. Asante.
The last word, mtumainie Mungu. Don't lose hope. Na Mungu awajalie watende mema. Mzidi kushare. Wanasema umoja ni nguvu. Tunaposhirikiana kwa pamoja, nisaidie nikusaidie, na tusonge mbele. Amen.
Amen. Sawa sawa. Bye bye.